غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. أيها المسلمون الكرام, tuna mifano mizuri katika mifano yetu ya Kiswahili na tuna mingine ni mifano mibaya mno katika mifano yetu ya Kiswahili. Katika mifano mibaya ambayo tunatumia kama Waswahili ni kifo cha wengi ni harusi. Huu ni mfano mbaya sana katika mifano tunayoitumia Waswahili, na si wote. Na utajua ubaya wake kwa kuangalia mahala unapowekwa huu mfano. Unapomwona mtu wamlingania katika kheri, wamkataza mabaya, wamwamrisha mazuri, akwambia si mimi tu bwana, kwani sio swali mimi tu, kwani mwenye kula marungi mimi tu, wako wengi bwana, kifo cha wengi ni harusi. Angalia mfano ameweka mahala gani, ushajua kwamba si mfano mzuri. Bali kuna mingine katika mifano yetu ya Kiswahili si uzuri tu, si ubaya tu, ina na hatari. Kama mfano ambao kwamba tutatumia mtu kukwambia msafir kafir. Huo ni mfano pia kuna wahuni wengi wautumia kwambia msafir kafir. Bana, mbona gari imesimama hukuswali, umefikiria kuingia hoteli tu? Ha bana, msafir kafir bana. Hii ni mfano mbaya sana. Vipi maana msafir kafir? Yaani wewe kila kipindi ambacho kwamba uko ndani ya safari ni kafir, wajithibitishia ukafiri wewe mwenyewe, msafir kafir. Ni mfano mbaya sana, ni mfano muovu sana, ni mfano wa hatari sana, na ni mfano ulozunguliwa, sababu asili yake msafiri kakiri. Kukiri maana yake ni kukubali. Kama ni kusimama hukupata kukaa utasimama, kama ni dhiki hii uko ndani ya safari utayafanya yale. Sasa msafiri kakiri, wamekuja wasanii wakauzungua mpaka tuambia msafiri kafiri, na sitaona ndiyo mfano, na watu sangine hujipigia mfano kama huo. Huu ni mfano wa hatari. Hii ni katika mifano ambayo tunayo Kiswahili lakini si mizuri. Wabilmuqabili tuna mifano ya Kiswahili mingi ambayo ni mizuri sana, kama mfano unaosema kinolewacho hupata. Huu ni mfano wetu wa Kiswahili. Haya ni maneno yetu ya Kiswahili mazuri kabisa ambayo yenda sambamba na waqi. Kinolewacho hupata, yani kinachotiwa makali mwisho kitakata. Kwani kile kisu asili yake ilikuwa si kisu, ni bamba tu lile, likachongwa, likatiwa makali, likafanywa hivi, likafanywa, likafanywa mpaka limekuwa hukata sasa. Kwa hiyo kinolewacho hupata. Ni mfano wa Kiswahili ambao nimependa leo kuutanguliza katika hutuba yetu katika huu muda mchache. Kinolewacho hupata ni kweli kabisa, ni mfano sahihi 100%. Kuna watu husikia mazuri na yakakaririka, wakanolewa katika yale mazuri, papa ukawaona wameingia katika uzuri. Kinolewacho hupata, amenolewa, ametiwa makali, alhamdulillah, ameingia huko. Kuna mwingine hunolewa katika mabaya, akasikia mabaya, akasikia uzushi, akasikia urongo, ukakaririka, akanolewa, akanolewa, akanolewa mpaka mwisho akaona ule urongo na ule uzushi ni kweli, ametiwa makali, amepatikana, ameingia upande ule. Kwa hiyo huu ni mfano tunakatwende nao, kinolewacho hupata. Tunataka tunoane au tutiane makali katika kusikia mazuri, mazuri ya sisi kwa sisi, mazuri ya wanawazuoni, mazuri ya maswahaba, mazuri kwa mitume. Hata mitume pia tarehe yao imechafuliwa, hata mitume tarehe yao imetiwa majongo.
Ukisoma tarikhi ya Banu Israil utaona namna walivyoichafua tarikhi ya mitume. Alhamdulillah, ulama wametubainishia uzuri katika yale majongo ambayo kwamba wengine wameishiria, ikiwa ni katika tarikhi ya mitume alayhimus salatu wassalam, ikiwa ni katika tarikhi ya masahaba radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in, zikiwa ni tarikhi za ulama. Al-Hafidh Ibn Asakir ni katika wanaochuoni wakubwa sana. Ana kitabu Tarikh Dimishq, kuizungumzia Dimishq au kuizungumzia Sham, ambayo Sham ilibahatika kuombewa dua ni mtume kama ilivyobahatika kuombewa dua ni mtume Yaman, hadithi ambayo kwamba iko katika sahih. Al-Hafidh Ibn Asakir aloandika Tarikh Dimishq fi akthar min 80 mujallada, zaidi ya mujalladi 80, aizungumzia Dimishq Syria, aizungumzia Sham na tarikhi yake katika Uislamu na mambo ambayo kwamba yamepatikana yaliyokuwa ni mazuri na ya kuleta bishara. Ibn Asakiri huyu ana maneno asema hivi: luhumul ulamai masmumatun wa adatu llahi fi muntaqisi hurumatihim ma'lumatun. Luhumul ulama, nyama za wanawazuoni, masmumatun, zina sumu. Maneno Ibn Asakir, nyama za ulama zina sumu. Wa adatullah, na ada ya Mwenyezi Mungu, fi muntaqisi hurumatihim, kwa wale wanaowakosoa wanawazuoni. Kuna watu raha yao ni kutaja aibu za wanawazuoni, kana kwamba wale wanawazuoni kwa wao ni maasumin, hawakosi. Shekhe gani yule ana kadhaa, mwanachuoni gani yule ana kadhaa. Wako watu wenda namna hiyo katika maisha yao. Sasa nyama za ulama zina sumu, na ada anayoifanya Mwenyezi Mungu kwa wale wanaokosoa wanaozuoni maalumatun, yajulikanwa. Waman atlaqa lisanahu fil ulamai bithalbi ibtalahu Allahu qabla mautihi bimauti alqalbi. Angalia maneno yana uzito mkubwa sana kwa mwenye kuyazingatia maneno, na yoyote mwenye kuwatiliza ulimi wake kwa ulamaa, kwa kuwakosoa na kuwatia illa na kuwataja kwa ubaya, ibtalahu Allah, Mwenyezi Mungu humuonda mtu yule kabla mautihi, kabla hajafa, bimauti alqalbi, kwa kufa moyo. Mungu kwanza huufisha moyo wako. Ikiwa wewe umeona business nzuri ya kufanya ni kutafuta kasoro za wanawazuoni, ni kutaja aibu za wanawazuoni, ikawa hiyo ndio kazi yako unaofanya wewe. Sasa hili mtaka tulizingatie sana neno hili. Ikiwa nyama za ulama ni namna hii, je, zikiwa ni nyama za maswahaba? Hizi ni luhumul ulama. Na taban watu wameonekana wengi ambao kwamba walikosa mwisho mwema kwa sababu ya kuwaingilia ulama. Sasa ikiwa ulama maneno ni kama haya, luhumul ulamai masmumatun wa adatullahi fi muntaqisi hurumatihim ma'luma, ada Mungu anayofanya kwa wale wanaowakosoa ulama yajulikanwa. Na mtu ikiwa ulimi wake atauwatiliza kutaja kasoro na aibu za wanaozuoni, basi Mungu atamuonda kwa kufa moyo kabla haujakufa mwili. Moyo wake utakufa kabla mwili wake haujafa. Likiwa la wanaozuoni ni hivi, je, ikiwa ni masahaba, sahabatu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, itakuwa ni hatari zaidi. Ndiyo kinolewacho hupata. Kuna watu wamefahamu majongo ya Sayyidina Abubakar kwamba ana majongo, majongo ya Sayyidina Umar, ya Sayyidina Uthman, na Aisha, na Hafsa, Talha, Az-Zubair ibn al-Awwam na wengine, kwa sababu kusikia. Ikiwa haya wamewasikia sana mpaka yamewaharibu fikra, kwa nini hawasikii mingine? Pengine asa yakawatengeneza fikra, asa yakawarekebisha.
Kwa hiyo ndio wiki iliyopita nikasema tuna madeni ya masahaba, twawajibika sisi masahaba kuwatetea, twawajibika masahaba kutaja mazuri yao. Tusiwe kama mfano wa nzi wanavyosema wanazuoni, tuwe ni mfano wa nyuki. Nyuki, amri Mwenyezi Mungu alompa katika Suratu Nahli, wa auha rabbuka ila nahli an ittakhidhi min aljibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun thumma kuli min kulli thamarati fasluki subula rabbiki dhulula yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un linnas. Soma aya hizo katika Suratu Nahli, umwangalie nyuki ameamrishwaje ni Mola, ilhamu Mwenyezi Mungu alompa, wa auha rabbuka ila nahli. Mola amefanya auha kwa nyuki. Auha hii sio kwamba nyuki alikuwa ni mtumi, usione kula auha yafidisha maana hayo, la, soma vizuri, sababu auha ndani ya Qur'ani imekuja kutegemezwa kwa wasiokuwa mitumi. Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawmaidhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha, bi anna rabbaka awha laha. Mola awha laha ay ila al-ard. Sasa ardhi nayo ilikuwa ni mtume, kwa kuwa kuna bi anna rabbaka awha laha. Kama ni mtume ardhi, mbona twaiseta, twachimba malindi na mashimo ya vyoo kwenye ardhi? Kwa hiyo si kila auha kwamba ina maana ya wahyi. Soma kwa makini uangalie. Wa auhaina ila ummi Musa an arli'ihi fa idha khifti alayhi faalqihi fil yammi wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayki wajailuhu min almursalin. Wa auhaina ila ummi Musa, mama yake Musa pia hakuwa ni mtume kwa sababu kuna wa auhaina. Kwa hiyo auha iko kwa maana mengi katika lugha ya Kiarabu na katika Qur'ani. Kwa hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala, wa auha rabbuka ila nahli, nyuki alipewa ilham. Katika maana ya wahi ni al-ilham. Mungu alimpa ilhamu le nyuki ya kula katika miti fulani kama ilivyo ndani ya Qur'ani, lakini mwisho yote hutoa asali. Asali fihi shifaa'un linnas, ndani ya asali kuna shifaa kwa watu, sio kwa waumini, linnas. Sasa na sisi atakiwa tuwe nyuki. Soma kitabu hiki, soma kitabu kile, soma hapa, msikize shekhe huyu, lakini natija baada ya yote hayo utoe asali ambayo italeta shifaa kwa watu, asali ambayo itawapoza watu nyoyo zao. Kuwa mfano wa nyuki, usiwe mfano wa nzi. Baadhi rijali liaibi nnasi mushtaghilun mithlu dhubabi yurai mawdhi'a alilali. Kuna baadhi ya watu hushughulika na kasoro tu za kutaja za watu, kama mfano wa nzi, yeye huangalia kwenye vidonda tu. Watu wale wana mazuri walioyafanya, watu wale wana mema mengi sana ambayo kwamba hayana hisabu, lakini wewe iwe ni mfano wako ni nzi, watafuta kasoro zao, watafuta ila zao, ndizo ambazo kwamba wazifahamisha. Ni makosa namna hiyo. Tayib, sahabatu rasulillah laisu maasumin, masahaba wa mtume ni ghairu maasumin. Sisi tutaitakidi namna hiyo. Isma ya Mwenyezi Mungu lilanbiya walilmalaika, ni kwa mitumi na kwa malaika, lakini wasiokuwa mitumi na malaika hawana isma. Lakini masahaba ni watu ambao mema yao yamefinika kula upande. Kila upande utaona ni mema yamewazunguka. Mbele utaona mema yao, nyuma utaona mema yao, kulia utaona mema yao, kushoto utaona mema yao. Ukiangalia juu ni mema yamewazunguka, ukiangalia chini wao wamezungukwa ni mema tu, mingine mpaka utafute. Sasa kuna dharura gani ujishughulishe kutafuta na kasoro kwa kasoro, wakati mema ni sampuli hiyo? Sisi ni bilaks, sisi tumezungukwa ni mabaya kula kipembe, mema mpaka utafute. Masahaba wamezungukwa ni mazuri kula kipembe, pengine jongo Mpaka ulitafute kweli kweli, labda utumie microscope utafuta nini? Kunani yote haya, dhiki zote hizo kunani? Tutaje mazuri yao ambayo ni mengi, tutaje mema yao ambayo ni mengi, mingine tuache, ni binadamu, lam yakunu maasumin, hawakuwa na isma. Tutaje mazuri yao. Tulizungumza na tutazungumza insha Allahu taala kuhusu masahaba, na itakuwa ndio maulidi yetu. Ikiwa watu soma maulidi mfungo 6 huu, mimi maulidi yangu itakuwa ni kuzungumzia masahaba. Masahaba wa Mtume walisuhudika kwa sababu ya Mtume, na wale wa mbele kabisa Sayyiduna Abu Bakar, Sayyiduna Umar, Sayyiduna Uthman, Sayyiduna Ali, ambao hawa ndio kibaru sahaba. Wafatiwa ni waliobakia 6 katika al-ashara al-mubashsharuna bil janna. Tuwafahamu vizuri hawa, na tuwafahamu ashabi Badr, tuwafahamu ashabi Uhud, tuwafahamu ashabu bai'ati Ridwan, tuwajue vizuri masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, na tujue kwamba hawa ndio wanambee katika masahaba wa Mtume. Hata wizara pia, ukisikia rais wa nchi amechagua mawaziri, watu huangalia fulani amepewa wizara gani. Kuna wizara nyingine, amedharauliwa wizara hiyo bwana, ilikuwa atakapewa wizara ya mali huyu, na wizara ya mali ufikiri rais humpa yoyote. Apewe wizara ya ulinzi huyu, wizara ya ulinzi wafikiri hupewa yoyote. Kwa hiyo hata jina likiwa ni mawaziri, lakini wao wenyewe wajua kwamba fulani wizara yake ina uzito kuliko wizara yangu, fulani wizara yake ina mambo makubwa kuliko wizara yangu. Na kuna wizara ambazo kwamba rais aangalia nani atampa wizara zile, si yoyote upewa tu. Kwa hiyo na masahaba ni masahaba wote, lakini tuelewe kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala kama tulivyoishiria alivyozungumzia Banu Israil au alivyozungumzia Manasara, laisu sawaa, hawako sawa sawa ndani ya Qur'ani, na masahaba nao hawako sawa sawa. Leo na dakika huwa hazitoshi mara nyingi, nataka kuzungumzia nukta moja tu, na zitakazobakia ni nyingi zaidi na zaidi na zaidi. Je, Sayyiduna Abu Bakar na Sayyiduna Umar na Sayyiduna Uthman walimdhulumu Sayyidina Ali bin Abi Talib? Hii ni nukta muhimu, na narudi kwenye mfano wa Kiswahili, kinolewacho hupata. Pengine wewe tayari ni fikra unayo, sababu umenolewa, sababu umesikia akikaririka, wewe pengine ushajenga hisia kwamba Abu Bakar kumbe ni dhalim, wal iyadhu billahi min dhalik, Umar kumbe ni dhalim, Uthmani ni dhalim. Haya, wamemdhulumu nani? Wamemdhulumu Ali. Nani aliyokuambia hayo? Umeyasikia akizungumzwa, umeyasikia akienezwa, na siku hizi mitandao, hata chooni pia waweza kuwa wasoma na waangalia lioko. Haya mambo ni muhimu sana sisi tuyazungumze. Haya mambo ni wajibu sisi tuyafafanue. Sayyidina Ali bin Abi Talib hakudhulumiwa, wala Sayyidina Ali bin Abi Talib hakuna nasi kutoka kwa mtume kwamba baada ya mtume yeye ndio ashike khilafa. Nasi hiyo hakuna. Tuzungumza ilmiyan, kielimu, nasi hiyo hakuna. Hakuitambua yeye Sayyidina Ali. Sijui wewe umeitambuaje? Yeye mwenyewe Sayyidina Ali hakutambua kwamba kuna nasi mtume aliyomwambia nikiondoka mimi wewe ndio utashika uongozi. Kwa hiyo mtume alipoondoka na yeye ameambiwa hivyo, wakazuka jamaa wakamdhulumu kwa yuu, wakamuonea, wakamnyima haki yake. Nasi hiyo hakuna, na kama iko tuomba utuonyeshe kwa makini sana na utufahamishe, sio kusoma tu, hapana, na mafuhumu yaliyokuwa sahihi utufahamishe katika nasi hiyo. Nikisema kwamba hakuna nasi, kama nasi ingelikuweko, kwanza angelifahamu almansusu alayhi. Almansusu alayhi ni yeye Sayyidina Ali bin Abi Talib. Kama kuna nasi yoyote mtume aliyomshiria ya uongozi baada ya mtume, bila shaka alimshiria yeye. Angelikuwa yeye ndio ameifahamu zaidi, angelikuwa yeye ndio aitangaza nasi hiyo. Jamani Abu Bakar, sikiza maana mtume alinambia kadhaa kadhaa kadhaa, mbona waniruka, mbona waninyima haki yangu? Hilo hakuna kwa Sayyidina Ali. Kwa Kwamba alimwambia sana Bakar, umenionea, Mtume alinambia kadhaa. Wale alipokuja khilafa Sayyidina Umar hakumwambia mimi ndiyo Mtume alioniishiria, wewe umenionea. Haya yote hakuyasema. Wakati wa Sayyidina Uthmani haya yote hakuyasema, bali tarikhi yatuonyesha namna muamala mzuri aliokuwa nao Sayyidina Ali ibn Abi Talib na hawa ndugu zake watatu waliomtangulia katika khilafa. Soma tarikhi. Juma lililopita hapa nilizungumza na ikawa naishiria sana kitabu kinachoitwa Nahjul Balagha. Mimi kama ahli sunna wal jamaa nasoma vitabu vingi, Sahih al-Bukhari tusoma, tutaona manaqib masahaba katika Sahih Bukhari kuna mlango mzima kuelezea masahaba, katika Sahih Muslim, katika Sunanul Arba'a tusoma, katika Musnad al-Imam Ahmad na vitabu vingine kadha wa kadha tusoma, katika Al-Bidaya wa Nihaya tuyaona, katika Siyar A'lam an-Nubala ya al-Imam Adh-Dhahabi. Lakini sikuwa na dharura kutaja vyote hivyo, sikuwa na haja kutaja vyote hivyo. Nilitaja Nahjul Balagha kwa sababu maalumu, kwa kuwa ni kitabu wale wanaosema hayo akitegemea wayaone haya kwamba yako. Sayyidina Ali bin Abi Talib, Sayyidina Ali bin Abi Talib baada ya kuuliwa Sayyidina Uthman na masahaba hawa viongozi watatu wa kwanza wote walipata mtihani wa kuuliwa. Ndio yule mwanachuoni mmoja akaandika kitabu Al-Khulafa'u al-Arba'a baina al-istikhlaf wal-istishhad, makhalifa wanne hawa baina ya kushika khilafa na kuuliwa mashahidi. Sayyidina Abubakar ukisoma alitiliwa sumu katika tarikhi yatajwa hayo, ikawa ndio sababu ya kifo chake. Sayyidina Umar Abu Lu'lu'a al-Majusi ndio alomuua katika swala alfajiri. Sayyidina Uthmani fitna kubwa iliyoingia Waislamu wao kwa wao mpaka ikawa ndio sababu ya kuuliwa Sayyidina Uthman, na Sayyidina Ali naye akauliwa kama yule kadhi wetu wa Malindi almarhum Sheikh Muhammad Famau alikuwa na lugha akisema Sayyidina Ali alikufa kufa, Sayyidina Ali alikufa kufa. Asio na ufahamu wa haraka hawezi kuelewa lugha hii. Mwenye ufahamu wa haraka uelewe kwamba kufa ya kwanza ni ile kutoka roho, kufa ya pili ni mji ambao kwamba uko Iraqi. Iraqi kama ilivyokuwa kuna Baghdad, kuna Basra, kuna na mji waitwa Kufa. Kwa hiyo Sayyidina Ali alikufa Kufa, huko Kufa ndiko alikokufa Sayyidina Ali. Kwa hiyo hawa waliuliwa. Ukisoma tarikhi, Sayyidina Uthman alipouliwa, masahaba na mfano wao, sababu ilikuwa ni mchanganyiko, kuna masahaba waliomwona Mtume, kuna na tabiina, walimfuata Sayyidina Ali kutaka kumvoti awe ndiyo kiongozi wa Waislamu. Sayyidina Ali bin Abi Talib alipofuatwa baada ya kwamba Sayyidina Uthmani ashauliwa, Sayyidina Uthmani ameuliwa, akafuata yeye kwa ajili ya bai'a. Maneno katika Nahjul Balagha aliyozungumza Sayyidina Ali kuwaambia wale walomfuata kwa ajili ya kutaka kumvoti, aliwaambia hivi: dauni waltamisu ghairi fa inna mustaqbiluna amran lahu wujuhun wa alwan. Dauni, niacheni, waltamisu ghairi, tafuteni mwingine, mimi niacheni, tafuteni mwingine. Sasa maneno haya ndugu zangu, na sisi tuko pale pale, kinolewacho hupata. Maneno haya anayozungumza Sayyidina Ali baada ya kwamba Sayyidina Uthmani ameuliwa na Abu Bakar na Umari washakufa, ataka kuvutiwa sasa yeye awaambia watu dauni, niacheni, waltamisu ghairi, tafuteni mwingine, mimi niacheni. Hapa we mwenyewe simama uangalie, kweli mtu huyu ana nafsi kutoka kwa Mtume? Ikiwa wale waliotangulia wamemdhulumu, Abu Bakar amemdhulumu, Umar amemdhulumu, Uthmani ndio huyo amemdhulumu, lakini Uthmani ashauliwa pia. Sasa dori ni lake. Kwa nini awaambie watu dauni, niacheni, waltamisu ghairi, tafuteni mwingine, fa inna mustaqbiluna amran lahu wujuhun wa alwan, sisi tukabili jambo tulielekea.